الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم الصلاة والسلام على سيدنا Muhammad أتقى الخلق أكرمهم وأبرهم، وعلى آله وأصحابه وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون يمكر الله والله خير الماكرين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika bila shaka wamefuzu na kufaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jaalie tuo miongoni mwao waliofuzu na kufaulu. Amin. Mazungumzo yetu ya leo yataanzia kwenye aya ya 30 ya Suratul Anfal, aya sura ya 8. Allah anazungumza, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka pale ambapo walikufanyia vitimbwi waliokufuru. Hapa anakumbushwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na umma wake ambao ni sisi. Liyuthbituka, ili wakukamate na kukufunga, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, wakutoe katika ardhi uliozaliwa. Wayamkuruna yamkuru Allahu, wanafanya vitimbwi hivyo na Allah anageuza na kuvibadili vitimbwi hivyo na kupambana navyo. Wallahu khairul makirin, na Allah ni mbora wa kubadilisha majambo. Ndugu zanguni, mazungumzo yetu ya leo hii tunaangalia mazingatio, twasema ibra, mazingatio yanayopatikanwa katika kuhama kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunafahamu mtume wetu mkarimu baada ya kutimilizwa na kupewa utume akiwa na umri wa miaka 40 katika mji mtukufu wa Makka, alikutana na vikwazo mbalimbali, vizingiti mbalimbali, kila aina ya adha na kero alikutana nazo, mpaka akahama kutoka katika mji wa Makka. Kwanza akawaambia masahaba zake angalau wahamie katika mji, katika ardhi ya Taif, ambapo ni ujombani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye akahamia huko. Lakini bado huko aliambulia kushambuliwa kwa matusi, kwa mawe, hata ballat na alahu, kama izungumzwavyo, mpaka mavazi yake, mpaka katika nyayo zake na viatu vyake vikalowana kwa damu ya kipigo ambacho kilitoka kwa watu ambao ni sufaha, watu wajinga na wapuuzi, yani wale wapingaji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Walikusanya vijana wa mjini wasiojielewa na kujitambua, na wakapewa chochote kitu ili kwenda kumshambulia kwa maneno machafu mtume na pia kumtupia mawe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ada hii ya kuwatumia wapuuzi na wapumbavu mpaka ulimwengu wa sasa upo kwa viongozi, hutumilizwa watu ambao hawajijui na kujitambua ili kwenda kuwapaka matope viongozi na kuwashambulia kwa kila aina ya adha ambao wanaiweza kuifanya.
Hali hiyo ikamrejesha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ardhi ya Maka tena. Baada ya hapo ikawa sasa wale wanyonge katika masahaba na madhaifu wasiokuwa na koo za matajiri na imara wakawa wanashambuliwa na kuuawa, akiwemo Ammar ibn Yasir, sahaba huyu au Yasir, sahaba Ammar, wakauawa wazazi wake wawili, Sumaiya mama yake akauawa, baba yake mzazi mzee Ammar naye mzee Yasir naye akauawa. Hali ikawa mbaya mno mpaka Mtume akawaamuru watu hawa masahaba ambao ni wanyonge na dhaifu wakimbilie katika mji wa Ethiopia wa Habashi. Bado hali ikawa ni mbaya, lakini kule alhamdulillah akapokelewa vizuri na wakajijenga katika hali nzuri, lakini bado maadha na maudhi yakaendelea kwa masahaba katika mji wa Maka mpaka pale Allah alivyomuamuru sa Mtume ahame kutoka mji wa Maka kuelekea mji wa Madina. Na ndipo historia ya kalenda ya Kiislamu ikaanza hapo, wakati Sayyidina Umar radhiyallahu anhu baada ya kuona matukio mbalimbali ya Kiislamu na mambo mbalimbali takiwa yaratibiwe katika njia zilizokuwa sahihi, lazima tuwe na historia, tuwe na tarehe yetu ambayo itakuwa inayapanga matukio ndani ya mwaka mzima. Ndipo Sayyidina Umar radhiyallahu anhu akaanza kuweka taratibu ya kalenda ambayo mpaka leo inaendelea, kalenda hii ya Hijiria. Asili yake ni kuhama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutoka mji wa Makka kuelekea mji wa Madina. Ndipo Allah akazungumza, kumbuka walivyokufanyia vitimbwi, ikafikia sasa wanataka wamuue au wamfunge mtu sallallahu alayhi wasallama. Wakakusanya Makuraish, vijana wasiojielewa na kujitambua, katika kila kabila kijana mmoja, ili wamvamie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama muda wa usiku, wamuue, na hatimaye damu ya mtu sallallahu alayhi wasallama ienee kwa makabila yote ya Maka, ili kabila la mtume Banu Hashim wasiwe na nguvu ya kuweza kulipiza kisasi, kwa sababu hawawezi kupambana na kupigana makabila yote ya mji wa Maka. Wanapanga majambo hayo, ndio Allah naye anapanga mambo yake. Yote walioyapanga Allah subhanahu wa ta'ala akamfikishia kama yalivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia Jibril alayhi salatu wassalam. Ndipo akamwamuru kuhama, kwamba sasa wapaswa kuhama. Ndipo hapo sasa ikaanza mikakati ya kuhama kutoka katika mji wa Makka kwenda Madina. Ndio tunapata mafunzo mengi tutayapata katika kuhama kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu akabidi apange mkakati wa kuweza kuhama kutoka mji wa Makka kwenda Madina, tena mkakati imara na madhubuti, ili kuweza kuwakimbia ama kuwakwepa wale ambao wanataka kumfanyia ubaya. Na akaandaa khutwa istratijia, mpango mkakati imara na madhubuti, khutwa tanfidhia, action plan, mpango wa kuweza kutekeleza au mpango kazi uliokaa katika hali ambayo ilistaajabisha mpaka leo inastaajabisha ulimwengu. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alifanya majambo ambayo sasa hivi ndiyo watu wanaweka taaluma kabisa za kujifunza masuala haya ya kupanga mipango mikakati, ya kupanga mpango kazi, action plan, khutwa tanfidhia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anapanga ataondoka vipi katika mji wa Makka, akiwa anatafutwa kila kona. Wamepanga usiku waweze kumvamia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaondoka mguu mosi mguu pili, anaelekea kwa sahiba wake ambao ni sahaba Abu Bakar radhiyallahu anhu, katika mchana, waktu dhahira, wakati ambao jua kali. Tuzingatie wakati ambao jua kali, wakati ambao kawaida watu huwa hawatembeleani baada ya dhuhuri.
Ni wakati wa kupumzika, lakini nchi zenye jua kali kila mmoja anakaa katika eneo lake. Ghafla Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu anamuona Mtume akija. Abubakar anasema, nilivyomuona Mtume tu katika muda huu wa dhahira, nikajua huyu Mtume sallallahu alayhi wasallama ana jambo, kwa sababu si kawaida Mtume kutembelea mwingine katika muda huu. Hata katika sheria Uislamu umefundisha thalatha aurat, nyakati tatu ambao hazifai kutembeleana. Moja nyakati hiyo ni baada ya dhuhuri, isipokuwa dharura iliyokuwa ya lazima. Mtume anakuja anamkuta Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu, anamwambia mtu Abu Bakar anamuona tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hapa kuna jambo. Anamwambia kwanza, kuna nani ndani? Mtume Abu Bakar anamwambia humu kuna binti yangu Asma na wengineo. Akasema watoe watu ambao si wa karibu wasisikilize mazungumzo yetu. Mazungumzo haya ni ya faragha, ni ya makida, ni ya khutwa, ni ya kitaalamu, utaalamu wa kivita. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, nimeamriwa kuhama siku hii ya leo ama kesho asubuhi kuelekea katika mji wa Madina. Abubakar mmoja anasema, as-suhba ya Rasulullah, unakusudia tuhame pamoja ewe mjumbe wa Allah? Akasema naam, as-suhba, ndiyo tuhame pamoja. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamchagua Abu Bakar bimaayirin, kwa mizani na vipimo vilivyokuwa thabiti. Ni sahiba wake, rafiki yake kipenzi na msiri wake. Tunafundishwa kwamba tukifanya mambo tuchague watu ambao wakusuhubiana nao katika mambo, iwe ni jambo la kibiashara, iwe ni jambo la kifamilia, iwe ni jambo la kilimo, jambo la kiuchumi. Chagua mtu mwema na bora kusuhubiana nawe katika jambo hilo. Wanasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini waweza ukaishia njiani hata kama uenda haraka. Lakini ukitaka kufika unapokwenda, chagua rafiki mzuri, mtafika mnapokwenda. Mtume anamchagua As-Siddiq, mkweli, sahibu tabkir. Tena si siddiqi tu, sio kama ni mkweli tu na msadikishaji tu, la, bali huyu ni mtu wa time management. Aliitwa Abu Bakar kwa sababu kila jambo anawahi. Unamchagua mtu ambaye kwanza, jambo la kwanza anakuchelewesha kwenye jambo lako, tayari ashakuharibia khutwa yako au mpango wako tayari. Licha ya kuwa ni mkweli na msadikishaji na muaminifu, lakini sahibu tabkir ni mtu wa kuwahi na kuchunga muda. Akaitwa Abu Bakr, baba wa kuchunga muda na kuwahi katika majambo. Wanapanga khutwa, wataondoka katika mji wa Makka kuelekea Madina muda gani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufanya hivyo tu, akaendelea kuwahadaa maadui wake kuacha mtu ambaye ni mwaminifu katika nyumba yake, wa huwa Sayyiduna Ali karramallahu wajha. Sayyiduna Ali anachaguliwa, Mtume anamchagua kijana mdogo Sayyiduna Ali apambane, abaki kwenye kitanda cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, abaki pale. Nini? Moja, aweze kuwahadaa wale maadui na kuja usiku wajue mtume yupo, kwa sababu muda wa dhuhuri hawakwenda, wakaenda baada ya asiri na mtume hajatoka, magharibi hajatoka, kajua yupo tu, kumbe ashatoka muda wa dhuhuri ambao watu mara nyingi hawatoki. Lakini pia aweze kurejesha amana za watu zile ambazo kwa zinawekwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikuwa sadiqul amin, alikuwa ni mkweli mwaminifu, hata wasiokuwa Waislamu walikuwa wakiwekeza amana zao kwake. Leo ukipata fursa ya kukimbizwa katika mji, una kesi tu, ndio sababu sasa wewe wale wote wanaokudai unawasingizia ile kesi, bana mimi bana nimekimbia, hata biashara sifanyi siku hizi sababu bwana nina kesi bana, nimekimbia mji. Lakini bado mtume alijali amana za watu. Tena watu wengine wataka wamuue, hakutumia kwamba ndiyo sababu ya kuchukua amana za watu na kubaki nazo na aondoke nazo, la hasha wakalla. Anamuweka Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu abaki katika kitanda cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo Sayyiduna Ali Kijana mdogo, inakadiriwa alikuwa umri wake haujazidi miaka 13, anafanya kazi kubwa ya tadhhiya, kujitolea muhanga kwa ajili ya Uislamu wake. Leo wewe una umri gani mpaka leo hii mimi na wewe? Jambo gani kubwa tumejitolea muhanga kwa ajili ya dini yetu tukufu ya Kiislamu? Kila mmoja ajiulize katika hilo. Kila mmoja ajiulize katika maisha yake, amefanyia nini Uislamu mpaka umri wake huu? Anabaki Sayyidina Ali katika tandiko la mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo wanatafuta mtu wa kuwaongoza njia, tena mtu asiyokuwa Muislamu, kwamba huyu atakuwa ni dalili, atatuongoza njia. Tunafunzwa mengi hapa. Moja, kwamba Uislamu umeruhusu kushirikiana na wasio Waislamu katika mambo ya kheri, katika yale ambao hatuyajui na kuyaweza, tuwashirikishe na kuwahusisha wao. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wataalamu na wajuzi wa mambo ikiwa mambo hamyafahamu, msijifanye kila kitu mkifahamu. Hili ni funzo anatufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake hii. Bado safari inaanza, wanachagua muda. Kwanza wanachagua mtu ambaye atakuwa anafuatilia nyendo zao na kuwapoteza maboya wanaowafuatilia nyuma. Baada ya hapo, Mtume badala ya kuelekea kaskazini ambapo ndiyo njia ya kuelekea Madina, anaelekea kusini ambapo sio njia ya kuelekea Madina. Nini? Baada ya Makuraishi washirikina wa Makka kufika katika nyumba ya Mtume, ukuta Mtume hayupo pale, wakaanza kupata taarifa kwamba huyu bila shaka ameelekea Madina, kwa sababu kwanza Madina alipelekwa balozi wa kwanza katika Uislamu Mus'ab bin Umair, aweke mazingira ya kuweza kufikia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wakasema vyote vile Mtume kaondoka hapa, lazima anaelekea Madina. Wanaelekea kaskazini mwa mji wa Makka, Mtume kaelekea kusini mwa mji wa Makka. Wanamkosa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini si hivyo tu, wanamtumia mmoja katika wachunga mbuzi, mtu dhalili na mnyonge. Tena mbuzi sio za kwake, za tajiri wake wa mji wa Makka. Huyu mtu kazi yake anapita kwenye nyayo alizopita mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, alizopita Abubakar radhiyallahu anhu, alizopita yule muongoza njia. Kazi yake ni kupitisha mbuzi na kondoo ili kufuta nyayo za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mchunga mbuzi, mchunga mbuzi, wewe katika nafasi yako ya biashara yako, katika nafasi yako ya kazi yako, katika nafasi yako ya shughuli yako yoyote ile ya kiuchumi, umesaidia nini Uislamu wako? Au unasubiri tajiri fulani au tajiri katika eneo fulani au nchi fulani, mkoa fulani asaidie? Ah, fulani si yupo bwana, atasaidia bwana. Ah, watajenga tu msikiti bwana. Ah, watanunua tu mazulia. Ah, watajiba tu maji. Wewe umesaidia nini Uislamu wako? Chunga mbuzi, dhalili na mnyonge, lakini anafahamu nafasi yake. Je, kila Muislamu anafahamu kuwa na nafasi katika Uislamu? Ndugu zanguni, sisi ni sawa na timu ya mpira. Mniradhi kutoka kutolea mfano huu. Ni sawa na timu ya mpira, kila mmoja ana thamani katika nafasi aliyoko. Usijidharau kwa nafasi uliyoko. Lazima ukijidharau, basi timu nzima itafungwa magoli ya kupitiliza. Kila mmoja ana wajibu, kila mmoja ana nafasi, kila mmoja ataulizwa, je, Uislamu ufanyia nini? Angalia jinsi Waislamu walivyokuwa wakati wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Safari inaendelea ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wanafika katika Gharu Thauri, wanaamua kufichama hapo, kukaa kwa muda zaidi wa siku tatu, lakini chakula ni kichache wamebeba, maji ni machache. Asma binti Abubakar radhiyallahu anha, dhinnataqain, dhatu nataqain, Asma anachukua jukumu la kuweza kuchukua chakula kila siku asubuhi na mchana kuwapelekea baba yake ambaye ni Abubakar na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akiwa ni binti mdogo hata miaka 20 hajafikia. Wewe binti wa Kiislamu, wewe mama wa Kiislamu, bibi wa Kiislamu, umefanyia nini Uislamu wako?
Kwa nafasi yako uliyopo, kwa nafasi yako ulionayo ambayo Allah amekupa, kwa pumzi yako Allah aliyokujalia, kitu gani umefanyia Uislamu wako? Hadhihi Asma binti Abu Bakr radhiyallahu anha. Huyu ni Asma, anahatarisha maisha yake, anafahamu Mtume na Abu Bakar wanatafutwa ili wauawe, lakini anaondoka mguu mosi, mguu pili, anachukua chakula na kuwapelekea katika pango. Kila mmoja ajitathmini, kila mmoja ajipime kwa nafasi yake. Huyu ni Asma binti Abu Bakar. Haikuishia hapo. Abdullah ibn Abu Bakr, kijana Abdullah, sahaba mdogo, hajafikia hata miaka 20, anachukua jukumu la kutafuta habari, la kwenda katika mji wa Makka na kuzunguka kujua kinasemwa nini, kinaponga nini, na kumpelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye pango. Wewe kijana wa Kiislamu umefanya nini Uislamu? Au ndio kwanza unachukua maneno kutoka hapa kwenda kule kufundisha Waislamu katika msikiti au jamii au katika familia? Angalia vijana wa Kiislamu kazi walioifanya. Kijana mdogo, kijana wa kiume, jifikirie umefanyia nini Uislamu wako katika maisha yako. Pamoja na hizi kazi walizofanya hawa, angalia khutwa, angalia siri ya mkakati wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alivyoweka idara zote, kuanzia idara ya habari, idara ya chakula, idara ya malazi, idara ya mtu ya usafiri, kila sehemu aliweka. Idara ya habari Abdullah, idara ya chakula watu waishi katika hali nzuri Asma, idara ya safari moja katika watu ambao ni si Waislamu. Yote haya aliyaandaa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo ilikuwa hijra ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini si hivyo, nje ya mpango kazi huu aliyouweka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika kuweka kila idara nafasi yake na kila mtu anapopasa kuwepo na uwezo wake, ambapo kuna mafunzo makubwa kabisa katika Uislamu kwamba kila mmoja ana nafasi yake ya kufanya katika jamii au katika Uislamu wake, na kila mmoja na kipaji na kipawa chake cha kuweza kufanya. Idara ya taarifa, idara ya siri, idara ya chakula, idara ya safari, kila idara. Lakini yote haya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama si kwamba aliyafanya tu kwa kuwa ni mtume sallallahu alayhi wasallama, alikuwa hana njia yoyote nyingine. Tunafundishwa pia al-akhdhu bil asbab, kuchukua sababu katika kila jambo. Kwa maana usikae na kubweteka eti utapata utajiri, usikae na kubweteka utapata eti ya elimu. Kila jambo nataka jitihada na juhudi. Masafa ya Makka kwenda Madina ni masafa mafupi mno, tofauti na masafa ya kutoka Makka kwenda Palestine, Baitul Maqdis. Alikuwa na uwezo kumwambia Allah ampeleke yeye na familia yake yote, kama alivyomtoa katika mji wa Makka kwenda Palestine. Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna. Alikuwa na uwezo kumtoa kama alivyofanya katika safari ya Isra ambayo ni ndefu kuliko safari ile fupi. Allah, kwa nini unipe tabu hii? Nipeleke tu kwa mnyama utakao buraku na nini, nipeleke kule. Tunafunzwa kwamba hakuna jambo jepesi, kila kitu na jitihada lazima zifanyike. Allah pia alikuwa na uwezo wa kumlinda katika mji wa Maka, kuangamiza Makuraishi wote. Tunafunzwa kwamba kila jambo Allah ameliweka makusudio yake. Shekhe, ukitaka Uislamu uende kawaida, yani ukitaka tu msikiti unajengwa, ukitaka sijui kitu gani kinafanyika, haya, hiyo pepo utaipataje bila juhudi? Sababu itakuwa hamna juhudi yoyote, mambo yote ni mepesi. Tunaomba Allah tuletee msikiti, unaletwa. Tuletee kitu fulani, kinaletwa. Manna wasalwa, juhudi. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
Allah ameshahidi kila watu watakayefanya jitihada kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala katika majambo yao ya riziki, ya elimu, ya kilimo, ya biashara, ya Uislamu, ya dini, Allah ndiyo ataongoza. Innal jawariha ta'malu wal qulubu tatawakkal. Desturi Allah alivyoumba viungo vyetu vinapaswa kutenda na nyoyo zinamtawakali Allah subhanahu wa ta'ala. Haya lazima yaambatane, ndiyo natija, impact iweze kupatikana katika kila jambo. Istaghfiru rabbakum antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Thumma as-salatu was-salam sahibul hijra wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kunako jambo hilo. Mazungumzo yetu ya leo ni mazingatio katika kuhama kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutoka mji wa Makka kuelekea mji wa Madina. Kubwa ni matatu ya kuyazingatia. Moja ni kuangalia kwamba lazima kila jambo liwe linapangwa. Anaopanga asiyopanga moja kwa moja anapanga kufeli ama kushindwa katika jambo lake. Tumeona Mtume sallallahu alivyopanga safari yake mpaka kufikia mafanikio ambayo yalifikiwa ya kuingia katika mji wa Madina. Jambo la pili, kila jambo ni kuchukua sababu na si kubweteka. Katika kila nafasi uliyopo, jitahidi chukua sababu ili uweze kufikia malengo uliyoyakusudia. Jambo la tatu ni kumtawakal na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la mwisho na jumuisho la mazungumzo yetu ni kila mmoja atafakari na ajitahidi kujiuliza kwanza amefanyia nini dini yake tukufu ya Kiislamu kwa nafasi alionayo, na kisha kila mmoja achukue maamuzi ya kufanya lile aliwezalo kuhakikisha Uislamu wake unakwenda mbele. Ndiyo kisa, ndiyo sababu ya kusimuliana visa hivi ambavyo vina mazingatio makubwa kwetu sisi tuliokuja baada ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sairi sahabatihi wa alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidi walidina wa kulli man lahu haqqun alayna ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin, salli ala Muhammadin fil akhirin, salli ala Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.